Amenituma juu ya taifa ile niwaambie ya kwamba haijalishi wamekufunga na malango gani, Mungu amenileta mahali hapa, amenileta niwe sauti ya taifa ile, amenileta niwe taifa ya watu ambao wanamhitaji Yesu, tena ni Yesu wa kweli. Natamka ya kwamba ukawe mkuu katika kila unalolifanya. Hiyo biashara yako ukawe mkuu kwenye biashara yako, ukawe mkuu kwenye ofisi unayofanya kazi, ukawe mkuu katika jambo lolote unalolifanya. Ninaomba Mungu akuinue leo. Ninamuomba Mungu ainue nyumba yako. Ninamuomba Mungu ainue malango ya ofisi yako, usibaki nyuma. Oh, Daudi alitafutwa milimani, alitafutwa maporini, alitafutwa huko alikokuwa, maana alionekana na moyo wa Mungu. Yesu alikuona una moyo wake leo, ndio maana amekuleta mahali hapa asubuhi ya leo. Nikutamkie mema ya kwamba wewe hutabaki vile ulivyo. Kuna maisha yanaenda kubadilika, kuna changes kwenye maisha yako, kuna revolution ambayo Mungu anaenda kuileta katika maisha yako. Yapo mapinduzi ya rohoni, Mungu anaenda kupindua umaskini uliokisiri kwenye maisha yako. Yule aliyechekwa utaonekana umebarikiwa. Wataanza kukuita majina mengi, ni kwa sababu Mungu alipoona Daudi ya kuwa anampendeza moyo wake, akamwambia nitakufanya kuwa mkuu juu ya watu wangu. Mungu anakufanya kuwa mkuu. Pokea neema ya kuwa mtu mkubwa juu ya taifa hili. Pokea neema ya kuwa mtu mkuu katika kazi yako, kila mahali ulipo. Mungu akutofautishe. Usiwe na kilio kwenye moyo wako, nyumba yako isiwe na kilio, biashara yako isiwe na kilio, ofisi yako isiwe na kilio. Natamka mema ya Mungu juu ya maisha yako, hata kama ulikunenea hivyo, Mungu amekuja kwako, anatambua kila sauti ya uovu juu ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Sisema amina. Kanisa la Bwana, tunaelewana hapo? Anasema ameamuru yeye kuwa mkuu juu ya watu wake, kwa sababu wewe hukulishika neno lile Bwana alilokuamuru. Nimekuamuru uwe mtu mkuu. Unajua shida ambayo inatupata, hatuna hakika ya imani. Biblia inasema uwe na hakika yanayofanyaje? Ya mambo yanayofanyaje? Yanayotarajiwa. Uwe na hakika kwamba leo nikiomba Mungu atanipatia anachokitaka. Mungu kila mahali ambapo nimemwambia yote nikimuinua imani. Jambo la kwanza, nataka imani yako uwe ndio mtaji ya kukutoa mahali hapo ulipo uende hatua nyingine ambayo Mungu anataka asubuhi ya leo. Kwa natamani moyo wako iwe connected na mbingu, ili unalolitaka kupokea upewe asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Sema amina, uliyebarikiwa na Bwana Yesu. Kanisa la Bwana, tuko pamoja. Lakini kwa hiyo amenena, nimeamuru wewe kuwa mkuu juu ya watu wake. Lakini Sauli akaambiwa, kwa sababu wewe hukulishika neno lile Bwana alilokuamuru, basi umesaulika. Namuomba Mungu nisisaulike kwenye ufalme wake. Naombe Mungu, mwambie Mungu usije ukanisahau kwenye kazi ninayofanya. Unajua kuna mambo yanaweza kaja juu yako yakakutatiza kana kwamba vile kama Mungu amekusahau, amekuacha. Vile kama unaomba maombi yako ni kama yanakurudia kifuani kwako. Na Biblia inasema kwenye kitabu cha Daniel 6 ule mstari wa 10, tangu siku ya kwanza Daniel alipoomba maombi yake yalisikiwa, yalijibiwa, ila kuna mkuu wa Wajemi, mkuu wa anga akazuia maombi ya nani? Ya Daniel. Sasa ni wangapi wanazuiliwa maombi yao? Na chanzo cha kuzuiliwa maombi ni kwa sababu tunakuwa nje ya kuzishika amri ya nani? Ya Mungu wetu. Unalofanya huoni kufanikiwa. Chochote unachokifanya huoni malango ya baraka. Namuomba Mungu leo akutofautishe katika maisha yako. Baraka za Mungu wa Ibrahim ikutajirisha asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Sema amina. Sikiliza mstari wa 15 anasema, basi Samuel akaondoka akaenda kutoka Gilgali mpaka Gibeoni mpaka Gibea ya Benjamin, naye Sauli akawahesabu watu waliokuwa hapo pamoja naye Wapata watu 600, naye Sauli na mwanaye Yonathan na watu waliokuwa pamoja nao wakakaa huko Gibea Benjamin. Lakini Wafilisti wakatua katika Mikmashi, nao watekaji nyara wakatoka katika malango ya hao Wafilisti vikosi vitatu na vikosi kimoja wakageukia njia iendayo Ofira mpaka nchi ya Shuali, na kikosi kingine kikageukia njia iendayo Beth-horon, na kikosi kingine kikageukia njia ya mpakani kuelekea bonde la Seboimu upande wa nyika. Basi ukaonekana mhuzi yeyote katika nchi yote ya Israeli, kwa kuwa Wafilisti walisema, Waebrania wasije wakajifanyia upanga au mikuki. Lakini Waisraeli wote wakashuka kwa Wafilisti ili kunoa kila mtu jembe lake na mudu yake na shoka lake na suluhu yake, ila walikuwa na tupa za kunolea suluhu na miudu na mauma na mashoka kwa kunoa shokoo. Hivyo ikawa siku ya vita ikaonekana mkononi mwa mtu, hakuonekana mtu mikononi mwa mtu yeyote miongoni mwa watu waliokuwa pamoja na Sauli na Jonathan upanga wala mkuki, isipokuwa Sauli mwenyewe na wanawe na Jonathan walikuwa nayo. Na jeshi la Wafilisti wakatoka hata mwanya wa Mikmashi. Kwa hiyo hapa wakaweza kufanya walivyokusudia wao kufanya. Fikiri unapanga vita na ukaandaa watu kuandaa silaha, ukawaambia wachukue kama ulivyosikia aina mbalimbali za silaha hizi za jadi, mikuki, nyundu, sijui jembe, sururu, sijui hiki, wakawa na vinolea, tupa, wakaweza kuandaa ili wawe tayari kuingia vitani. Lakini siku ya vita hakuna aliyechukua silaha yoyote isipokuwa wale mashujaa. Lakini kwa nini? Nataka nikurudishe, kwa nini jambo hili lilitokea? Ni kwa sababu mmoja, yeye ambaye ni mhusika, yeye ndiye aliyekuwa anashikilia. Matendo ya Mitume 13 na mstari wa 22 anasema, na alipokwisha kumwondoa huyo, akamwinua Daudi awe mfalme wao, ambaye alimshuhudia akisema, nimemwona Daudi mwana wa Yese, mtu anayependeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote. Nimemuona nani kanisa? Nimemuona mwana wa Yese anayependeza moyo wa nani? Wa Mungu. Huyo anasema nitamuinua, maana atafanya mapenzi ya nani?
Ya Mungu.
Yesu asifiwe, mteule wa Bwana. Nasema Yesu asifiwe, mteule wa Kristo Yesu. Natamani leo kwa neema ya Yesu Kristo uelewe ninachokufundisha kwamba kuna mahali Mungu wa mbinguni leo anakupeleka. Sema amina. Sasa angalia mstari huu wa 22 niliyokusomea.
Ananena kwa mujibu ya maisha ya mtu ambaye anaonekana
anampendeza nani?
Alipokwisha muondoa huyu mwana wa Yese, anaamini mwana wa Yese, yani aitwaye Sauli, akasema akamuinua Daudi mwana wa Kishi ambaye ni Sauli, akamuinua mwana Yese awe ndiye mfalme Ya Israeli, kwa sababu alionekana yeye
juu ya nani? anampendeza nani? Anampendeza nani kanisa la Bwana?
Mungu. Kwa kuna mtu anatakiwa aondoke kwenye maisha yako ili upate kumpendeza nani? Mungu. Aidha, chochote ulichokifanya kinyume na mapenzi ya Mungu lazima ukiondoe
ili sasa uonekane unampendeza nani?
Mungu wako. Alipokwisha muondoa huyu Sauli, akainuliwa mtu mwingine. Naomba nimuombe Mungu leo, kama kuna mtu rohoni aliyekuwa mbele yako, aliyekuwa anakaa nafasi yako, aliyekuwa anakalia cheo chako, aliyekuwa anakalia ofisi yako, aliyekuwa anakalia kiti chako, aliyekuwa anakalia biashara yako au kampuni yako, leo tunamuondoa ili muhusika ambaye ni wewe sasa Daudi ukalie nafasi uliyepewa na nani? Na Mungu, maana umeonekana
unampendeza nani?
Moyo wako umeonekana unampendeza Mungu wako. Ndio maana Mungu akasema Sauli hawezi kuendelea kuwa mfalme wa Israeli, maana atawakosesha wengi. Kuna watu wanaondolewa mbele yako, kuna watu wataondolewa kwenye mtaa wako, kuna watu wataondolewa kwenye biashara yako, kuna watu wataondolewa kwenye ofisi yako, wataondoka mbele ya macho yako, ili sasa upate kutamalaki mnyara na mateka ya adui zako katika jina la Yesu. Angalia, Sauli alikusudia kwenda vita na Israeli, akawaambia wanoe mzidini silaha zao, wakaambia tunaenda huko Gibea, tunaenda kupigana vita kesho, lakini watu wote hakuna aliyekwenda pamoja na nani? Naye akajikuta iko na Jonathan mwanaye na yule aliyekuwa kiongozi wake wa kijeshi, wako wao na silaha zao, na jeshi limekuja limewainukia, linataka kuwamaliza, kwa sababu kuna mtu amehalifu amri na sheria za Mungu wao.
Wakatekwa nini?
Nyara.
Kanisa la Mungu, tunaelewana?
Sauli asipoondolewa kwenye maisha yako, ataendelea kuwa mtawala kwenye levo ya biashara yako, ataendelea kuwa mtawala kwenye levo ya faida yako, ataendelea kuwa mtawala kwenye ofisi unayofanya kazi. Unaona unakanyagwa, unaona unakuja mbele, mtu mwingine anakaa hapo nafasi yako, hata kama alitoka chuo jana. Unaona baada ya muda fulani anapata upendeleo kwa wakubwa wako au wakuu wako, alafu yeye anakuwa promoted, wewe unakuwa demotion. Kwa wakati wowote unafikiri badala ya kwenda mbele, wewe unabaki hapo hapo na unakuwa unaingia kwenye mawazo magumu, unafikiri nimefanya kosa gani? Kosa lililofanyika, kunayo Sauli amekalia nini? Sema nafasi yangu. Kwa lazima Sauli rohoni, katika uhalisia aliyekaa mahali pako tumuondoe, ili sasa ukamilishwe kuwa wewe unapakwa mafuta
ya kuwa nani?
Sema Daudi. Kwanza lazima Daudi apatikane kwenye biashara, lazima Daudi apatikane kwenye taifa hili, lazima Daudi apatikane kwenye level ya ofisi unayofanya kazi. Fikiri Sauli ndiye atakayewatawala, ndiye atakayewaongoza. Maana yake kinachotokea, atawapeleka njia ambayo sio nini, sio. Ndio maana Elisha aliwaambia, akawaambia wale Wafilisti waliomfuata, akawaambia njia hii sio, na unayemtafuta sio, twendeni niwaonyeshe Elisha mahali alipo. Kwa hiyo wewe una neema ya kuijua Kwamba nikipokea moyo wa Mungu leo, nikatenda mapenzi ya Mungu, wale wote waliokalia biashara yangu, waliokalia ofisi yangu, waliokalia ndoa yangu, waliokalia watoto wangu, tuna mapinduzi rohoni leo, tunawapindua ili sasa Daudi aje kukaa mahali pake. Wenda hujanielewa, lakini utanielewa sawa sawa. Saa ile unafanya kazi hauoni faida, maana yake hiyo faida ambayo huoni,
kuna anayeona nini?
Faida. Yani imehamishwa ile nguvu ya kufanikiwa kwako, haiko kwako, Kwa mwingine.
imeenda kwa nani?
Na wewe ndio anayestahili uwe na hiyo faida. Labda nitolee mfano, hapo ulipo unafanya kazi, wewe unapata shilingi 10,000, hapa kuna mtu anapata milioni 1. Angalia interval kati ya shilingi 10,000 na huyo anayepata milioni 1. Maanake rohoni anayestahili awe na hiyo milioni 1
ni yule aliyesimama wapi?
Pale kwenye ile nafasi. Lakini ajabu ni kwamba nafsi ya huyu mwenye haki imevaliwa na roho ya Sauli. Yani amekaliwa rohoni, biashara imekaliwa rohoni, nyumba yake imekaliwa rohoni, kazini kwake amekaliwa rohoni. Yeye hayupo tu kama picha, hajui analolitakiwa kufanya. Yani mahali pa kupiga hatua, yeye anapiga magitime tu hapo. Hajui kwa nini yuko kanisani, kwa nini unakuja kanisani, kwa nini uko ofisini, kwa nini ulizaliwa, kwa kusudi lipi? Yani hujazaliwa kula, kunywa, kulala na kwenda kazini. Kunalo kusudi ambalo unatakiwa ulitumikie. Hilo kusudi la Mungu ndilo linakusababisha uwe taa, uwe nyota, uwe baraka katika kila nyanja. Ukiingia mahali ambapo pana mtego, wewe unategua hizo mitego. Ukiingia mahali ambapo pana giza, hilo giza lifanyaje? Liondoke. Ukiingia mahali ambapo pana mauti, hiyo mauti ifanyaje? Iondoke. Kwa sababu wewe ndiye Daudi anayetafutwa na nani? Na Mungu. Angalia Sauli pale anakula, anakunywa,
anakaa kwenye nafasi ya nani?
Ya kwako. Yaani kuna mtu anakunywa juice safi iliyochujwa,
lakini sio kwa sababu yake. Anatumia nafsi yake ndiye anainywa hiyo juice.
Anatumia vazi lako la heshima yako. Yaani yeye anaheshimiwa hapa. Kama ni saluti wanampa saluti, lakini sio
aliyepaswa na hiyo saluti.
Ile mkono wa kazi ambaye ni ya kwako, unaweza ukazalisha ukapata faida, wewe ulihamishwa. Kwa hiyo hapa wewe umebaki mahali ambapo sio sahihi. Ndio maana Mungu anaposema leo anamuondoa nani? Sauli. Nielewe maana ya kuondolewa. Sauli anapoondolewa, maana yake hapo amekaa, ana jeshi, amekaa, ana mamlaka kamili, ana nguvu ya uchumi, ana kila kitu ambacho anaweza akaamuru na kikafanyika.
Lakini yule ambaye ndiye anastahili kuitwa Daudi, Daudi yuko huko porini, anapigwa na jua,
hata maji ya kunywa hana, nguo zake zimepauka, maisha yake ndio hivyo,
lakini anaitwa mwenye nini?
Mwenye haki. Angalia maisha tunachenjua. Shetani, wale watu ambao wanaonekana wanastahili wawe nafasi, ndio wamebadilishwa. Hawana kazi nzuri, hawana position nzuri, wamekaaga tu, yani kama vile dunia imewadampo mahali. Kwa hiyo mahali pa wewe kutoka ukabadilika, ukaibadilisha ofisi, ukabadilisha mahali ulipo, mtaa wako, ukabadilisha hiyo jamii yako,
wala umekaliwa wewe.
Eti muovu ndiye ale, anywe, avae vizuri, aishi vizuri, aendeshe magari mazuri, akae mahali pazuri,
lakini mwenye haki anaonewa.
Daudi lazima Mungu amfanyaje? Amuinue. Daudi hainuliwi kwa kuwa anaitwa Daudi, anainuliwa Daudi kwa sababu yeye
anapendeza moyo wa nani?
Yaani kwanza uonekane wa Mungu.
unampendeza moyo
Ukishaonekana hapo, nataka nikuambie, tukiomba leo,
nafasi ya Daudi inarudi kwa mahali pake.
Wewe ambaye ni Daudi kwenye biashara unarudi kwenye nafasi yako. Wewe ambaye ni Daudi kwenye ofisi unayofanyia kazi unarudi kwenye nafasi yako. Wewe ambaye ni Daudi kwenye ndoa unarudi kwenye nafasi yako. Wewe ambaye ni Daudi kwenye level ya nchi unarejea kwenye nafasi yako, maana sio mimi nimenena. Baba anasema atamuondoa
nani?
Sauli.
Asiwe tena nani?
Mfalme mahali pako. Sasa kuna mtu amekutaabisha, yaani unatamani hiki hiki na kile kiende, hakiendi kwa sababu umekaliwa nafasi. Sauli amekukanyaga. Daudi akitaka kuinuka, mkuki inafanyaje?
wa Sauli
Unamtafuta, haishindi kwa amani. Wanaandaa sherehe, unafikiri sherehe ni sherehe tu. Ndio maana nakwambia uwe makini sana, sio kila mahali unaenda kwa sababu umekula ubwabwa na nyama zimechomwa, hasa asante Yesu, nitakula hapa nitashiba. Hata kama una njaa na una fedha, yule uliyembeba na thamani kuliko hiyo nyama ambayo utaiuza Yesu wako. Kuna vitu vingine ukila, akili ya Mungu ndani yako inaondoka, vitu vya Mungu vinaondoka, ile heshima inaondoka,
lakini umeuza kwa chakula cha msiba,
chakula cha watu tu ambao wamekaa wakanena wakaisomea walichokisomea.
Wewe asante. Tena unaenda kukaa viti vya mbele na soda umepangiwa pale, unakunywa unafurahia, lakini light ungejua kuna vitu vyako vinaondoka, ungekimbia baada ya hilo tukio.
Mtu aliye na ufahamu ni mtu wa kujichunga. Chunga kile ulichobeba, ndicho kina thamani kwenye maisha yako. Yaani thamani yako inakuja unapombeba Mungu ndani yako. Yule Mungu atasababisha kazi yako iwe na faida. Yule Mungu uliyembeba atasababisha nyumba yako iwe na faida. Kila kitu chako kiwe na value, lakini value yako haichi pale ambapo hujajua wewe ni nani katika ufalme wa Mungu.
Daudi anachunga, iko maporini, lakini anajua thamani yake. Sasa sawa, anachunga leo na shida, leo nateseka, lakini najua
saa ile Mungu aliyenipaka mafuta
atainua mafuta ya stawi. Kuna wakati nitakaa kwenye nafasi yangu, lakini leo nasema Sauli lazima afanyaje?
Aondolewe. Tena Biblia inasema ni mpumbavu, maana hakushika alichopewa na Mungu kufanyaje? Kushika. Na muomba Mungu nisiwe mpumbavu kwenye ufalme wake, ili nikae nitende yaliyo mapenzi ya nani? Kanisa la Bwana na Mungu wetu.
Sema amena. Ukipewa kaa kwenye nafasi, lakini uwe makini. Huyu uliyekaa naye, unayefanya naye kazi,
huyu ambaye mnakutana naye katika mazingira yote, jua moyo wake ni upi, kwa sababu kuna watu wataalamu wa kupindua nafasi za wengine. Yaani anataka wewe uweteseke,
kama akigundua una neema, hiyo neema yako ndiyo anataka ifanyaje?
Aitembelee. Alafu wewe kama ni nuksi ni mikosi,
yeye atembee kwenye hizo nuksi.
Yaani wewe mtu wa kuteseka, wewe mtu wa madeni, wewe mtu wa kuonewa, wewe mtu wa shida, wewe mtu wa kukula na kubahatisha tu, yaani huna hakika
na Mungu wako.
Lakini ukishakuona Yesu, nina insurance ya maisha moja kwa moja. Kuugua haiwezekani.
Sio kama unanielewa. Asifiwe Yesu. Unajua kuna jambo nilikuwa naitafakari miaka 7 sasa inaenda tangu nimekanyaga mji huu, lakini Mungu amenipa neema, amenilinda afya yangu, amenitunza. Akasema Mungu, hata kwa hilo tu, hata kama kuna mengine nilikuwa nimetamani yatokee hayajatokea, kwa hili ninajua kwamba wewe yupo.
Yule Mungu ni Mungu wa haki, anakutunza mwaka, siku ya kwanza ya mwaka mpaka mwisho wa mwaka, na mwingine na mwingine na mwingine,
lakini una neema. Mungu akupe neema hii leo. Sema amina kanisa la Bwana. Naomba Mungu wa mbinguni leo akufanye kuwa Daudi. Kazini kwako uwe nani?
Kwenye biashara uwe nani? Shambani kwako, kila mahali utakapokuwepo, kwenye masomo, tunamtaka Daudi nafasi alipo. Tunamtaka atoke maporini aje akalie kiti ambacho Mungu amesema amemuondoa. Sio ombi
kuondolewa, si kama Kiswahili
sanifu ya kuondoa. Maana yake huyu anaondolewa.
Unajua rais akikupoint kwamba utakuwa mkuu wa wilaya leo,
alafu ukafuka boronga, kesho hiyo hiyo vyombo aliyotumia kukutangaza au kama ni barua Anasema nimetengua. Na saa ile anaposema, maana yake tangu saa hiyo hiyo
uteuzi wako umefanyaje?
Umeishia hapo hapo. Sasa angalia, Mungu amekuinua leo na amesema amekutoa ulikotoka, aidha kwenye ugonjwa au kwenye mateso au kwenye shida. Mungu anasema nimekupandisha leo, ni maana nimemuondoa aliyekuwa mbele yako. Nimemuondoa Sauli ambaye ndio mtesi wa maisha ya nani? Ya kwako. Kuna ugonjwa inakutesa, huyo ni Sauli. Amesimama nafasi yako mahali pakuwa na afya, yeye amekalia nafasi yako tu ya afya, yaani yeye anatembea na afya yako. Wewe kila siku ni kuugua, ni kuteseka. Mwambie Mungu,
enough is enough.
Leo itoshe kuugua, itoshe kulala njaa, itoshe maisha haya ninaishi, imetosha. Mimi natoka hapa leo. Nikitoka hapa nataka nione mabadiliko makubwa kwenye maisha yangu. Lakini haya mambo yatoke mpaka uwe na moyo unaompendeza nani? Mungu. Kazi ni kwako, uwe na moyo unaompendeza nani? Mungu wako.
Si useme tu amina, kanisa la Bwana.
Sema amina. Yesu asifiwe sana. Asifiwe Yesu. Simama kidogo kwa utayari wako.